Mimi ni ombi, naitwa Philibert Chobedese.
Jina.
Ombi langu kwa siku ya tarehe 1, ng'ombe wetu wamepigwa na radi. Ni ombi sasa, kulingana na ng'ombe wetu wamepigwa, wengine ni wazee. Ningeomba kama mkuu wa wilaya, angalau kama kuna kamsaada mnisaidie.
Wangapi wako tayari kumchangia mzee? Nyosha mkono. Tuwe tunasikiliza hali ya hewa. Je, mvua zitakuwa nyingi? Zitakuwa chache? Hizi zitatusaidia kwenye kilimo na majanga mengine, kwa mfano kama mafuriko. Natambua sisi tuko kwenye milima, lakini kuna wengine wanaishi mabondeni. Msije mkapatwa na madhara kama hayo. Pili, unajua hizi radi, usijifiche kwenye miti mikubwa au ile mirefu ile iliyochongoka, na yenyewe sio mizuri sana. Kama una uwezo kwenye majumba yetu, weka vile vile vifaa vile vya kutega radi kwenye wenye uwezo. Haya mengine kama liyotokea kwa wazee wetu ni jambo la kusikitisha, lakini hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi na yeye wala wewe hatukupanga, yametokea. Kwa hiyo sisi bana, kama wananchi wa Kakonko, tunakuombea pale ambapo umeathirika, uanzie pale uweze kuinuka, na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kunyanyuka zaidi.
Naitwa Philibert Chobedese, kazi hapa Bukiriro na miaka 67. Tukio langu, watoto wangu walikuwa wamechunga hao ng'ombe. Kitu saa 11:30 akaja nakimbia kwamba njoo kaone tukio, ng'ombe wote wamelala. Nikaenda nikakuta ng'ombe wote wamelala.
Ng'ombe wangapi?
Ng'ombe wangu 6, wa ndugu yangu Abudu ng'ombe 16. Ng'ombe 22 zote zikawa zimekufa. Mambo ya ushirikina mimi sikuweka, niweka ili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Na leo hii walikuwa wametuita twende polisi. Kule polisi tumeandikisha kwamba sisi hatuna mtu tunamshakia isipokuwa ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa hivi umebaki na ng'ombe wangapi?
Nimebaki na kandama kamoja tu ambako walikuwa ndani ya mbuzi. Hao ng'ombe walikuwa ni wakubwa. Ng'ombe mmoja alikuwa kama thamani 800,000, wakubwa, wamekufa wengine na mimba. Baada ya kuwa mkuu wa wilaya amekuja kwenye tukio kwa jana na afisa mifugo wa wilaya akatupa ushauri, sasa hii mifugo basi ni bahati mbaya, kwa hiyo kinachobaki basi kama mtapata kagarama kadogo ni hako, lakini tulikopesha, hakuna aliyetupa kahera.
Okay, utaendelea kufuga tena au ndo basi?
Kipindi hiki pamoja na kuwa na uzee wangu na nani hii, nikipata nguvu nitaendelea kufuga. Sasa nitafanya nini? Haya yamekwisha. Kwa serikali nimesema hivi, wanisaidie na watoto wanaosoma sekondari. Nilikuwa natoa kang'ombe kamoja kamoja, nafanya nini? Natoa michango, natoa mavazi, natoa nini. Sasa hivi nimebaki ni deki.
Mimi kwa jina naitwa Abdu Donasiani Kazungu. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Rusenga, kata ya Gwanumpu, tarafa ya Kasanda, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Tarehe 1 mwezi wa 9 siku ya Jumapili, mimi huwa nafugia nyumbani kulingana mimi sio mfugaji original, isipokuwa tu mimi ni mfugaji wa kawaida tu wa kiwango cha chini. Nikawa nimefikisha ng'ombe 16. Hiyo tarehe 1 mwezi wa 9 ilikuwa siku ya Jumapili. Kama kawaida mtoto wangu alienda kuchunga ng'ombe, akaenda na mtoto Filibert Chobedetse. Walipofika kule polini, kila mtu achukua za kwake. Walipofika polini huwa wanachanganya. Baada kwa imechanganya hiyo Jumapili, zinatoka malishoni kurudi nyumbani saa 11:30, likatokea wingu, hilo wingu lenye upepo mkali, radi ikapita humo kwenye upepo. Ng'ombe wa kwangu Abdu ng'ombe 16 na za mzee Filibert ng'ombe 6, jumla ng'ombe 22. Zote zilikuwa natoka machungoni, wakawa wamejichanganya zile za mzee Filibert na za kwangu 16, Filibert 6, jumla zilizopigwa radi ni 22. Yaani radi ilipiga hakuna ng'ombe iliyoamka. Baadaye hawa wachungaji wale watoto wakaja wakakimbia nyumbani, bahati nzuri wakanikuta nyumbani, wakatuambia zile ng'ombe zote zimepigwa na radi. Basi tukakimbia mimi na mke wangu Mama Hasani, tukashika basikeli na wale wachungaji wakatupeleka sehemu zilipopigiwa. Kufika tu tukakuta zile ng'ombe zote zimelala chini, hakuna ng'ombe ambayo tulimkuta anunafuu, tukamkuta wote wamekufa. Ikabidi tutoe taarifa kwa wale wafugaji wenzetu, tukatoa taarifa kwa uongozi wa serikali wa kijiji cha Bukirilo na Rusenga. Hatimaye kweli watu wakaja, baadaye tukalala huko tukiwa tumezilinda ili fisi wasishambuliwe, wasiwashambuliwe hao ng'ombe. Mimi kwa kweli kinachojitokeza, mimi ni mcha Mungu, sina hila wala sina mtu anayesema kwamba fulani ndiye kanifanyia hivi. Mimi katika maisha yangu sijapelekwa polisi wala sijamfanyia mtu ubaya wala yeye kunifanyia ubaya. Mimi yote nayakabidhi Mwenyezi Mungu tu, yote mipango ya Mungu, kupata na kukosa vyote mipango ya Mungu. Penye matatizo au penye tukio, mambo mengi, kuna mabaya, kuna mazuri huwa yanapatikana na yanasemwa. Lakini mimi nafsi yangu hiyo hila mimi sina. Nimebaki na tundama tuwili ambato tulikuwa tumebakia ndani na kengine kamoja kaandama ambapo tuna mwezi mmoja mmoja. Hata tu tundama tu wenyewe sijui kama tutakuwa, maana bila maziwa hazijaanza kula nyasi.